Yesu, tunakushukuru tena kwa kutupa nafasi nyingine ya kujifunza maneno yako. Tunaomba na kupokea kwamba hakutakuwa na confusion kwenye kujifunza neno lako. Tunapokea maarifa na ufunuo wa neno lako kwa namna ya kwamba ufahamu wetu unabeba kile ulichokusudia wakati maandiko yanaandikwa. Tunaomba na kupokea kwamba katika session hii Kristo anafunuliwa, kwa sababu Kristo afunuliwa ndipo tunapojifahamu sisi ni nani, na mwisho wa siku, kwa msaada wa Roho wako, kwa sababu ya kile tulichokielewa na kukiamini, tunaona mwenendo wetu ukiathiriwa, tuweze kuishi kama ambavyo imekupasa wewe na kuishi katika mapenzi na makusudi yako hapa ulimwenguni, katika jina la Yesu, amen. Ya session yetu ya episode ya ngapi? 14 au 15? 14. Ya kwa somo la Introduction to Salvation. Tunaona sasa hivi tunasema hii bado ni introduction. We are still introducing salvation. Hatujaenda kwenye the depth of it. Hatujaenda kuchambua hata Genesis, tuone kile ambacho kimeandikwa kutokea kule. Tunachambua tu kutokea kwenye nyaraka, tunaangalia mitume alisemaje, Yesu alisemaje juu ya wokovu na kazi ya ukombozi. Kwa hiyo tuliangalia jambo mojawapo ambalo tumepokea tulipookoka ni kutakaswa au kuoshwa. Kwa unaweza ukasema mwamini ametakaswa na kuoshwa au mwamini ameoshwa na ni mtakatifu. Then tukaangalia concept ya kutakaswa na kuoshwa actually ina relationship na uhusiano na temple, hekalu na hema ya kukutania, kwa sababu ndio sehemu ambapo Wayahudi wakisikia neno kutakaswa. Unaposoma Biblia usisahau context kwamba haikuandikwa Arusha. Sawa eh? Kwa huwezi kuta yaani jamaa kutana na chali yake mmoja pale utakuta lugha inayotumika ni Middle East, specifically Israel. Kwa hiyo utaona mazingira yao walikuwa wanaelewa nini. Kwa hiyo ukisikia kutakaswa, hawazi kwenda kunywa maji chini ya mlima Kilimanjaro. Walikuwa wanawaza around temple au lugha ya hekaluni. Kwa hiyo lazima uwe na mentality hiyo, kwa sababu activity mojawapo kubwa inayofanyika katika hekalu ni kuoshwa, na there is a lot of washing. Kwenye Waebrania anaita mabatizo, the washings, mabatizo, baptismos, ambapo watu wanaenda hekaluni. In fact culture hiyo unaweza kuona kidogo Tanzania kwenye misikiti ambao watu wanaoshwa mpaka wanaosheka, ukuta mikono ya watu mpaka imebadili rangi, ukuta miguu mpaka imezoea maji. Kwa sababu fanya nini? Kuosha. Shida ya maji ni kwamba haingii ndani, inaosha nini? Nje. Lakini Kristo amekuja kufanya kazi bora zaidi, kuosha wapi? Ndani. Sasa mikono yenyewe haina shida, mikono inatumika na mtu, na mikono sio mtu. Si nimenena kwa lugha hapa? Wangapi wanajua miili yao sio wao? Your body is not you. Your body is a box that carry you. Mtu mmoja alitoa definition rahisi kabisa ya mtu ni nani, akasema mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa ndani ya mwili. Na ndio maana mtu akifa tunasema huu ni mwili wa marehemu so and so. Marehemu mwenyewe hayuko, afa sema mwili umeacha roho au roho imeacha mwili. Kipi kinaacha nyingine? Roho imeacha mwili, kwa mwili ndio umebaki. Yeah, pamoja na kwamba mwili sio mtu, sio mwili, mwili ni box na beba roho na nafsi, still mwili wako ni wa muhimu. Na katika ukombozi wa Yesu Kristo ametukomboa vyote, mwili, nafsi na roho. Lakini there is something tunaweza kuzungumza juu ya ukombozi wa mwili, nafsi, roho, nafsi na mwili. Sawa eh? So basically tumeosha stage hizo zote. Lakini kwenye hekalu ulikuwa huwezi kuosha roho. Sio sawa eh? Ulikuwa huwezi kuosha nafsi, ila unaweza kuosha mwili. Lakini Mungu akisema kitu ni kichafu, he is thinking beyond physical characteristics. Bwana asifiwe. Mtu anaweza akawa mchafu kwa mwili, lakini roho yake ikawa safi.
Nafsi yake ikawa safi. Kwa kuoshwa katika Kristo iko deep kuliko kuoshwa kikawaida. Ilikuwa ni kwa nini Kristo aje kama kuoshwa kwenye hekalu kulikuwa kunatosha kusafisha dhambi? Kwa nini aje? Umeona? It always poses a question. Kwa nini aje? Ndio maana kwa Wayahudi ukisikia Kristo ni mwisho wa sheria, kati ya mambo ambayo mitume walitegemea yaishe ni huko kuoshwa kwa namna kwingi. Kwa nini? Kwa sababu Christ has came na amefanya a deep worship ambayo ni internal. Amefanya internal arrangement ya mwanadamu. Internal arrangement ya mwanadamu ndani ya roho yake ndio inayoamua external arrangement. Kwa maisha ya mtu yenyewe ni spiritual kabla haijawa physical. Kwa Yesu amekuja kudeal na main object. Ndio maana tumesoma ya kwamba dhabihu za wanyama zilikuwa zinasafisha nini? Kwa nje tu, lakini haiwezi kudeal mpaka ndani, sio roho wala sio nafsi. Ndio maana haiwezi kuondoa dhamiri ya nini? Ya dhambi, sin conscience. Kwa sin conscience inaendelea kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu dhabihu za wanyama haziwezi kwenda deeper to cleanse the spirit, alafu the soul and even the what? The body. Sawa eh? Lakini tutaangalia baadaye hizo zinafanyikaje, and tutapata muda wa kuexplain kidogo kwenye ukombozi wa mwanadamu, hizi tatu zinakombolewaje? Sawa eh? Yeah, kwa wewe sio mwili. Tuko sawa? Si ndio eh? Sawa? Wewe sio mwili. Wewe sio mwili. Wewe ni roho. Kwa hiyo tukaangalia kwamba kwenye kuoshwa Biblia imeweka past tense, kuoshwa na kutakaswa. Kwenye Wakorintho wa kwanza 6:11, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Kuna watu wamewataja hapo juu, alafu lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki. Alafu akasema kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kama ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo, maana yake nguvu ya kuosha iko ndani ya hilo jina. Na tunajuaje kwamba mtu ameoshwa? Kipengele cha kwanza amesemaje? Na katika Roho wa Mungu wetu. Kwa kuoshwa kwa mtu ni katika Roho, ni spiritual activity. Anayefanya hiyo kazi ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Ninajuaje kwamba umeoshwa? Kwa sababu umekaliwa na Roho wa Mungu. You are indwelt by the Spirit of God. Mtu asiye na Roho Mtakatifu, nisikize vizuri, mtu asiye na Roho Mtakatifu hata akijiosha kwa maji ya mto Yordani, akajiosha kwa maji ya upako, akajiosha kwa kisima cha Kapernaumu au cha Siloamu, popote atakapoenda, kama hajamwamini Yesu Kristo, jina lake, maanake kazi yake, mnakumbuka kufa na kufufuka kwake, eventually huyo mtu hajapokea nini? Roho wa Mungu. Na kama hana Roho wa Mungu, sio mtakatifu. Hata kama tuchukue matendo, hata kama ana matendo yanayoitwa matendo ya utakatifu. Iko sawa eh? Kwa nini? Kwa sababu roho yake haijatakaswa. Sasa Mungu anatakasaje? In the spirit. Kwenye hii Wakorintho, hii ni Wakorintho 6:11. Kwenye Wakorintho 7, sorry, Wakorintho hii 6 mstari wa 17 anasemaje? Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. The one united with the Lord is one spirit. Kwa union kati ya mwamini na Kristo ni physical or spiritual? Ni spiritual. Kwa hiyo a believer's spirit come together with the Spirit of Christ or the Spirit of God or the Holy Spirit, then akawa united. Okay, nani alihitaji kutakaswa kati ya hizo mbili? Ni Roho wa Kristo?
My spirit.
Ni my spirit, believer spirit, roho ya mwamini ndio inayotakaswa. Kwa hiyo akikutana anakuwa cleansed. So God kind of cleaning actually sio kuchukua brush na kuanza kusafisha namna hii, is union. Na tulisema Quality ya sanctification ya mwamini ni spiritual reality, kwamba kama mimi ni msafi katika Kristo, kiwango chako cha usafi ni sawasawa na kiwango cha Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu kuja ndani yako na kuipa uhai roho yako inaitwa nini? Sanctification or washing. Sawa eh? Washing. Actually kwenye Tito Paulo anaita the washing of regeneration. Tito 3, Tito 3. Tuangalie Tito kidogo pale anachokuambia pale. Paulo anamwandikia mwanaye katika imani Tito 3 mstari wa 4, wa 5 na wa 5 na wa 6. Yes, na wa 6. Angalia, we tembea na neno kuosha, eh? Tembea na neno kuosha. Aha, angalia mstari wa 4. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu. Angalia, eh? Wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Angalia haya mambo, ni wema wake, ni upendo wake uliofunuliwa. Kufunuliwa pale ni sawa na kusema kuwekwa wazi. Basically, ukisikia wema wa Mungu na upendo wa Mungu, God's kindness and love, most of the time inazungumza nini? Kutolewa kwa Yesu Kristo kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Angalia tafsiri ya upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu sio hisia kwamba God, do you love me? Say it. Say it please. Oh my God, say it. Unajua kuna watu wanafikiri upendo wa Mungu ni hisia. La mujer de mi vida. Unaona filamu zimetuharibu za Kikorea. Upendo uko deep, unasikia mpaka mtu anatembea amechanganyikiwa. Sasa Mungu unanipenda, niambie. Mungu hana haja ya kusema I love you. He did the love. Angalia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Umeona upendo? Hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Hiyo ni John 3:16. Kwa upendo wa Mungu ni katika kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo au kutolewa kwa Yesu Kristo. That's the love of God. Ukitaka kudescribe upendo wa Mungu, baki kwenye mti wa msalaba. Na basically upendo wa Mungu origin yake ilikuwa ina deal na dhambi. That's the particular katika upendo wa Mungu. Warumi 5:8 inasemaje? Kwenye Warumi Paulo anaandika, tarudi hapo kwa Tito. Kwenye Warumi 5:8 anasemaje? Nani atusomee faster? Niambie tu mstari wa kwanza, neno la kwanza linaanzaje? Hili ndilo pendo, nimekumbuka. Hili
Warumi 5.
8. Hili ndilo pendo ni waraka kwanza Yohana.
Bali Mungu.
Yes, nataka tuanzie hapo. Niachie sasa. Umesoma mistari mingi yenye upendo wiki hii kiasi kwamba nasema sasa upi ndio utakuwa nitakiwa kuanza, ha? Bali Mungu aonyesha pendo lake kwetu sisi. Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Nimeparaphrase au nimesoma ilivyoandikwa?
Nimesoma.
Angalia, Kristo, Mungu aonyesha pendo lake kwetu sisi. Kristo alikufa tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basically, hiyo ni description of love. Upendo halisi haumtegemei kwanza mwitikio wa mpokeaji, inategemea wema wa mtendaji. Umesikia? Wema wa mtendaji. Angalia, huyu mtu hajaanza kurespond upendo tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo Kristo kufa kwake ilikuwa sio response ya mwitikio wetu. Actually amekufa ili to demonstrate love, ili to respond which we call it faith, imani. Kwa imani ni response yetu kwa upendo wa Mungu au response yetu kwa wema wa Mungu. Kwa hiyo unapo describe wema wa Mungu, mostly unapozungumzia, check the cross. Angalia kazi ya katika mti wa msalaba, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hapo ndo una describe upendo wa Mungu. Tuko pamoja eh?
Kwa hiyo akasema turudi sasa kwenye Tito 3:4. Umeshaelewa wema na upendo wa Mungu ulifunuliwaje? Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Angalia Tito 3:4 sasa. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Kwa wokovu ni zao la wema na upendo wa Mungu kwa wanadamu, sio zao la wema na matendo ya mwanadamu. It's God giving. In salvation, human beings are recipients. Ni wapokeaji. Na hapo chini ameandika mstari wa 5. To be very honest, Paulo ameflow. Anasemaje? Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi. Iko sawa eh? Kwa ikiwa ni wema na upendo wa mtu mwingine, then sio wema na upendo wako. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema. Rehema ni neno la Kigiriki eleos, E L E O S, eleos, ambayo ni activity, compassion, ambayo unaonyesha kwa a person who is miserable. Unajua miserable? Mtu aliye kwenye changamoto. Ni huruma, unamhurumia mtu ambaye hajiwezi. Okay. Do you know mtu anaweza akawa na fedha zote ulimwenguni lakini Mungu akawa anamuona hajiwezi in terms of salvation? Kwa sababu kwa habari ya dhambi wanadamu wote hawajiwezi. Kwa okay. Mtu mmoja alisema unajua ukija kwa Yesu atakupa hela, utakuwa tajiri. In fact, kwenye kutafuta hela wanadamu wanaweza kujiweza. Si ndio? Kuna mtu ambaye hamwamini Yesu na anajitutumua kila siku na mpunga unaingia. Niko sawa? Lakini hakuna mwanadamu yeyote atakayejitutumua kujiokoa. Iko sawa? Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza mwenyewe kwa matendo yake ya haki au kwa kujitahidi kwake kujisafisha akawa mtakatifu kwa matendo yake. Iko sawa? Kwa job description ya Mungu au maelezo ya upendo wake ni very specific about his sin, human sin. Hiyo, okay, nimesema Mungu asaidie mtu kwenye mambo mengine. Never quote me wrong. Sije sawa eh? Sijawahi kusema Mungu hawezi kumsaidia mtu kwenye uchumi, sijawahi kusema. Lakini it's not a primary job description ya kufa kwa Yesu. Actually, haikumhitaji Yesu kufa ili watu wapate misaada hiyo ya Mungu. Wayahudi walikuwa wanafaidi matunda ya miujiza jangwani. Yeah, physical kabisa. Physical kabisa. Ilihitaji Yesu afe ili wapate kware. Au Yesu alikufa ndo kware zikaanza kushuka? Au kware hamwajui? Okay. Okay. Mnajua na kware bas, mnajua na mana? Mnajua wale ndugu walivaa viatu miaka 40 haikuisha. Vya kwako baada ya muda tu vinaanza kucheka hivi. Fundi anakuambia hii tuiache ndugu yangu. Haiwezekani. Lakini practically there can't be those are normal miracles. Actually, hiyo miujiza Mungu alikuwa anafanya ili kupoint them to him. Angalau labda wangemwamini. Lakini wahuni walikuwa wengi, walikuwa wakorofi sana jangwani. Sawa eh? Unaona kwenye ile kikosi cha walioenda kupeleleza Kanani walirudi 12, 10 walikuwa kinyume na Mungu. 10 mob ilisema ndugu yangu, turudi tu Misri. Huko tunapoenda kuna nini? Kuna majitu. Anasema alafu walipotuona walituona kama mapanzi. Na unajua hawajawahoji. Unajua kutokuamini kunakupa sababu ya kutokuamini. Walituona kama mapanzi. Hawakujiexpose. Ila walituona kama mapanzi. Walionaje sasa? Oya, unatuonaje isee? Unaona? Tayari walikuwa na negative perception on God's capacity. Imagine amewatoa Misri, wamepita jangwani, wamepita kwenye maji, wamepita kwenye maji, wamepita kwenye bahari kama nchi kavu. Na Yohana alituambia one of the function of miracles is to point us to God for eternal salvation or for eternal life. Lakini ndicho alikuwa na miss. Walikuwa hawaamini utendaji wa Mungu kabisa. Lakini Yoshua na Caleb wakasema no.
Ni kweli hayo wanayosema ni halisi, si ndio? Wale watu ni majitu, lakini Mungu yuko upande wetu. Yale majitu ni chakula chetu, sawa eh? Kwa hiyo they have the fully trust on God's capacity. Walikuwa naamini katika uwezo wa Mungu. Kwa si kwa sababu when it comes to salvation, ambao teknolojia zake ni kama kuhesabiwa haki, kusamehewa dhambi, kufanyika mwana wa Mungu, kupewa uzima wa milele, kutakaswa, kuoshwa, kupewa roho wa Mungu. Requirement ni nini? Fully trusting in God's work. Kuamini katika kazi ya Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hakuna namna mwanadamu anaweza akatoboa pale. Watu wanaweza wakajitutumua, lakini deep down in their heart wanajua hii ngoma nazingua. Hii ngoma fanya nini? Nazingua, stoboi. Lakini when it comes to salvation, mwanadamu ana mode moja tu inaitwa total surrendering to God. Sawa? Total surrendering to God. There is no other. Niwaambia kwenye soma wa Matendo ya Mitume 4:12. Asemaje? There is no other. Hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupaswalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa inapofika swala la wokovu, Yesu ana dominate the role of salvation. Ina maana there is no a co-savior. Hana msaada kwenye wokovu. Yeye ni Mwokozi na wengine wote wanaitwa nini? Waokolewa. Sawa eh? When it comes to salvation, Jesus is Lord. Yesu ni Bwana. Na wana muitaga Yesu ni Bwana na Mwokozi. Sio kazi mbili. Yesu ni Bwana katika kuokoa. Iko sawa eh? Sawa. Yesu ni Bwana katika kuokoa. Hashirikiani hiyo kazi. Ukisema mtu anasema mimi ni Bwana kwenye ile eneo, maana yake I reign here. Neno Bwana pale neno la Giriki kurios, which is the one in charge. The one in charge. Kwa hiyo ikifika swala la wokovu, the glory goes to God alone. Iko sawa eh? The glory goes to God alone. Kwenye Waefeso 2:8-9, Waefeso 2:8-9 tunasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, alafu asemaje? Ambayo haikutokana na jitihada za nafsi zenu. Asemaje? Ni kipawa, gift pale. Kipawa cha Mungu, is the gift of God. Alafu asemaje? Si kwa sababu ya matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo there is nobody anayeweza glory. Wewe napenda kutumia mifano hii. Mfano, imagine tutumie tu umeingia mbinguni. Ambia, mwanangu umeingiaje huko? Mwanangu mimi nipiga madesa mengi sana. Nijitahidi kupambania, unaelewa bwana? Huu mlango mimi kuingia pale geti la mbinguni nimekomaa walahi, walahi bilahi. Niko hapa kwa sababu niko na guts. Kwa sababu mwenzangu hajaingia, wale walikuwa wavivu. Alafu nakwenda kukutana na mwizi pale. Yule mwizi, unajua mwizi? Mwizi msalabani. Kwanza mwanangu umeingiaje hapa sasa? Mimi mwambia tu jamaa pale, nani Yesu? Mwambie. Nimwambia tu nikumbuke kwenye ufalme wako. Ndio tiketi. Haya imeisha mwanangu. Bible study hujaenda? Sijaenda bwana. Mlikuwa nayo wapi? Pale reading room bwana. Tulikuwa tunapiga kila Alhamisi. Kwa hiyo wewe umeingiaje hapa? Vipi umebatizwa? Bwana mwanangu, maji mengi machache. Kumbe kuna maji mengi na machache mwanangu. Hata sijui ni kikombe, bwawani, mto Jordan, Kisemvule. Niko. Lakini umeingiaje huko? Sasa akasema mwanangu jamaa sikae huko. Lakini unakuta is by what? Faith. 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 Yesu, huyo mtu alitambua ya kwamba Yesu hakuwa anakufa kwa ajili yake mwenyewe. Alikuwa anakufa kwa ajili ya watu wengine. Alisemaje mmoja mwizi mwenzake? Sisi, asema wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga, hujui sisi tunakufa kwa sababu tumestahili. Lakini huyu anakufa kwa ajili ya watu wengine. That can only be a person who heard the gospel. Si ndio? Huyu anakufa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo katika wale wengine asemaje? Nikumbuke. Maana yake niweke kwenye list ya watu unaookoa kwenye kifo chako. Alishindwa kuingia? Alishindwa kuingia? Tunaona tu Yesu anamwambia okay, wangapi wanaamini Yesu sio muongo?
Maana unaweza kupata sasa aliingia kweli? Maana ungeuliza sasa Yesu asemaje? Asemaje? Leo hii utakuwa pamoja nami. Amerudia mpaka baada ya miaka 20 ijayo? No. Kwa hiyo leo hii utakuwa pamoja nami paradiso. But that's very important. Kwa hiyo unaona, wala si kwa matendo mtu awaye yeyote asije akajisifu. Kwa Yesu ana dominate role ili utukufu uwe wa Mungu peke yake. Huwezi ukashiriki utukufu wa Mungu when it comes to salvation. Huwezi kushiriki. Huwezi kushiriki. Sababu hautoboi, asubuhi sana unachemsha kabla jioni haijafika. Kwa hiyo tumeona kutakaswa kunahusishwa na nini? Kuwa na Roho wa Mungu ndani yako. Actually, ni vizuri tukaelewa hata description ya Roho Mtakatifu yamebeba utakatifu ndani yake. Nani? Roho Mtakatifu. Changamoto ya watu wengi wakisikia Roho Mtakatifu wanawaza hivi, Roho Mtakatifu sana kiasi kwamba anaogopa nini? Dhambi. Actually ni mtakatifu mwenye uwezo wa kutakasa. Ni sawa na kusema yani ile ni nuru sana kiasi kwamba giza likija inakimbia. Now, when you talk about darkness is power, yeah? Si ndio? Do you know darkness is power but negative, si ndio? Oh, no absence of power. Si sawa? Okay, and light is power. Okay, which power is powerful? Au kipi kinaipisha nyingine zikija zote mbili? Kipi giza ndo nuru ndo inasema yeah! Hey! Hata kama ni katochi kale ka betri kanakaribia kufa, ukikawasha giza linatoa nafasi, si ndio? Anasema Yohana anaandika kwenye Yohana 1, anasema wala giza haikulishinda. Kwa hiyo nuru inaonyesha capacity. That's why salvation can be likened into light. Kama unaelewa eh? Light. Now, the Spirit of God is not weak, is powerful to save. Kwa mtu mmoja akawa anawaza, akasema ukikosea Roho Mtakatifu anaondoka. Nikamwambia, okay, nani anayekurudisha kwenye mstari wakati hayupo? Umeelewa? Kwa Roho Mtakatifu ni mtakatifu mwenye uwezo wa kufanya nini? Ya kutakasa. That's his capacity. Huo ndio uwezo wake. Kwa hiyo ni kwa kuoshwa. Actually, kuoshwa ni sawa sana kukaliwa na Roho. Ngoja nikuonyeshe, tumalizie kusoma hapa. Anasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake. Anasemaje? Amerelate rehema yake na kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili. Anasema kwa rehema yake kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili, na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Actually, kupewa Roho Mtakatifu ni kazi ya imani, sio kazi ya matendo. Najuaje? Angalia Petro alipokuwa anajieleza baada ya kikao kilichotokea baada ya yeye kwenda kwa mataifa kuhubiri. Kwa Wayahudi wanajua mataifa ni watu gani? Najisi, wachafu. Tunakumbuka mabishani ya Petro kwenye maono, eh? Mimi sijawahi kula kitu najisi. Na sisi tunafikiri pale alikuwa anatakasa nguruwe. Hapana. Kama una hamu ya kitimoto, sema una hamu ya kitimoto. Lakini pale hakuwa anazungumza kitimoto. Alikuwa anasema nilichokitakasa usikiite najisi. Practically ilikuwa ni nini? Gentiles. Sawa eh? Sawa. Kwa sababu kwa Wayahudi ni issue kubwa kutoka kwenye Myahudi kwenda kwenye nyumba ya nini? Mataifa. Kwa hiyo kwenye sura, kwa hiyo wakati anahubiri, in fact hata Roho wa Mungu hakusubiri awaongoze sala ya toba. Wakati Petro anaongea, Roho wa Mungu akawashukia wale watu, wakaanza kusema kwa lugha mpya. Sawa? Sawa? Alafu alipoulizwa what happened, alijibu akaeleza kuanzia mstari wa 5. Na alikuwa katika mji wa Yafa nikiomba, roho yangu ikazimia. Nikaona maono, chombo kikashuka Kinashuka kama nguo kubwa inatelemshwa kutoka mbinguni kwa pembe zake nne. Kikanifikilia. Mstari wa 5. Nikakitazama sana nikifikiri, nikaona wanyama wenye nchi wa miguu minne na wanyama wa mwituni na watambao na ndege wa angani. Nikasikia sauti kaniambia, ondoka Petro, ukachinje ule. Nikasema, hasha Bwana, kwa maana kitu kilicho kichafu au kilicho najisi hakijaingia kabisa wapi? Kinywani mwangu. Sauti kanijibu mara ya pili kutoka mbinguni, kama alivyovitakasa Mungu usivinene wewe najisi. 10. Jambo hili likaendelea mara tatu, kisha vyote vikavutwa tena juu mbinguni. 11. Na tazama, mara hiyo watu watatu wakasimama mbele ya nyumba tuliyokuwamo, waliotumwa kwangu kutoka Kaisaria. Roho akaniambia nifuate nao, nisione tashwishi. Ndugu hawa sita nao wakaenda pamoja nami, tukaingia katika nyumba ya mtu yule. Akatueleza jinsi alivyomwona malaika aliyesimama nyumbani kwake na kumwambia watu na kumwambia, tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. 14. Atakuambia maneno ambayo yatakuokoa. Wewe niwachekeshe. Do you know? Hapo sio kama mtacheka. Hamna noma pia msipocheka. Do you know? Do you know kwenye sura ya 10 Kornelio ameonekana kama mtu mwenye matendo mema? Eh? Alikuwa ni mtu anatoa sadaka sana. Eh? Alikuwa ni mtu wa ibada. Eh? Alikuwa ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu, eh? Si ndio? Si ni sawa eh? Kwa ukiangalia kwa Christian perspective, kwa kweli alikuwa ni Mkristo aliyenyooka, kama tungemuita Mkristo. Iko sawa? Okay. What happened really? Amesema atakuambia maneno yatakayokuokoa. Kwa hiyo Kornelio alikuwa hajaokoka. Na malaika hapa tu Paulo ameparaphrase. Malaika alimwambiaje? Atakuambia ya kupasayo kutenda. Wewe unafikiri kutenda kwa Kornelio ilikuwa nini? Ni kuamini maneno atakayoambiwa na nani? Petro. Sawa? Na ukisoma kwenye sura ya 10 mstari wa 43, baada ya kumweleza Yesu, ana close kwa kusema huyo Yesu manabii wote, hiyo ni Old Testament, humshuhudia kwamba kila amwaminie atapata nini? Ondoleo la dhambi. Kwa hiyo imani katika Kristo ndio inayofanya nini? Ndio inayoleta ondoleo la dhambi. Sasa that's very important uone ya kwamba kwa nini walipokea Roho. Walipokea Roho kwa nini? Kwa imani. Angalia, ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo, Wayahudi eh? Kwa hakuweka distinction. Hakuweka distinction. Kwenye sura ya 15 kikaja kikao kingine. Watu wana mind kuhusiana na mataifa waliokuwa wanaamini. Wakasema wakiamini tu ili wakamilishe wokovu wao waongeze kitu kingine. Inaitwa nini? Tohara. Kwa hiyo usoma mstari wa kwanza kwenye sura ya 15, wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Kwa hiyo maana yake tayari wanawadestabilize watu ambao tayari wamehubiriwa Injili, wakaambia jamani, kuanzia sasa mmeokoka. Sema bado, kama sio bado. Angalia mstari wa pili. Anasema basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu akaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenye Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Kwa wakaenda Yerusalemu. Kwenye mstari wa 7, Petro aliyeenda kwa mataifa, aliyehubiri nyumbani kwa Kornelio, wakaamini. Angalia maneno yake. Na baada ya hoja nyingi, Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua kuwa tangu siku za mwanzo za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikia neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Kwa kinywa changu na kuliamini. Wasikie na kuliamini. Sawa? Wasikie na kuliamini. So imani. Na Mungu ajuae mioyo ya watu akawashuhudia, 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 akiwapa Roho Mtakatifu. Si ndio eh? Kama vile vile Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, Wayahudi na mataifa, akiwasafisha, akiwapa Roho Mtakatifu, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Kwa kupewa Roho Mtakatifu ni sawasawa na kusafishwa au kuoshwa. Kwa ni kwa namna gani? Kwa imani, si ndio eh? Kwa kuoshwa sio activity anayofanya mtu, ni activity anayofanya Roho ndani ya mtu. Kama unaandika, andika hiyo. Ni activity anayofanya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Kutakasa, kuclean, the same thing. Kwa hiyo katika Kristo, kwa sababu tumeamini, nina ujasiri wa kusema nimefanya nini? Nimeoshwa. Wangapi wamewahi kusikia ule wimbo? Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani. Yu thabiti? Yu thamani. Nimeoshwa kamili. Nimeanza kusahau. Anasema nimeoshwa kamili. Si sawa eh? Kwa kuna kuoshwa kamili. Eh? Nakumbuka hiyo tenzi. Ni tenzi namba ngapi hiyo? Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Umeona sasa eh? Yesu mpendwa na rafiki, uwe wangu dawa. Ya, nitaenda kuimba nyumbani. Naona mashairi yanipotea hapa mbele ya umati. Sawa eh? Kwa purifying their heart by faith. Kwa the same faith of salvation is the same faith of justification, is the same faith of purification or worship. So is by the Spirit. Sasa ngoja niwasolvie parable moja. Kuoshwa kwa damu ya Yesu sio kwamba Yesu anakumiminia kimiminika juu yako. Baba, nachukua damu ya Yesu najiosha sasa. Sema paka hapa vizuri. Najiosha. Oh, ninajiosha, ninajiingiza kwenye damu ya Yesu. Kwenye kisima. Na kuna wimbo unaanza kuimba, kijito cha utakaso nizame kuoshwa na msifu Bwana, na kwa hiyo nimepata utakaso. Sasa Wakristo wengi wanajua kila siku ndo wana dhambi. Ukiamka asubuhi unajisikia vibaya, una dhambi. Sivyo Biblia inavyofundisha. Kwa hiyo yes, so kwa hiyo damu ya Yesu is not actually talking about the physical blood, sio red plasma. Sawa? Sio white blood cells ndio, wala sio red blood cell. Damu ni significant, ni figurative language kumaanisha uhai. Sisi wenyewe tunajua kusema huyu mtu amemwaga damu za watu wengi, hata kama hajawahi kumkata mtu kisu, kumkata kisu au kumchoma kisu. Kwa hiyo lakini anasema mikono yake imejaa damu, watu wanasema ameua watu wengi. Sio mikono yake imejaa damu. In fact hata kwenye Agano la Kale kwenye mambo ya Lawi anasema uhai wa mnyama uko katika hiyo damu. Kwa damu tangu Leviticus, mambo ya Lawi, ina signify the life that was given. Kwa hiyo kuoshwa kwa damu sio kwamba Mungu analeta kimiminika, anamimina ndoo ya damu ya Yesu ndani yako. Anasema wow, pipa moja halitoshi, ongeza mapipa mengine. No, it's talking about exchange of lives in the death of Jesus and his resurrection. Kwamba uhai wako umetunzwa katika Kristo, maana yake umehuishwa na Roho Mtakatifu. Ndio kuoshwa. Umeona? Ni kazi ya Roho. Kwa hiyo kwa kuoshwa, kwa kufanywa upya. Kwa hiyo kufanywa upya maana yake sio mwili wako uliofanywa upya ulipookoka. Uliposema namwamini Yesu, sura yako ilibadilika. Unasema yeah, I feel light. Yaani sasa yeah. Kwa hiyo nikwambie, ukombozi wa mwanadamu uko hivi. Mtu ni roho eh? Sasa nielezee namna ifanyike kwenye hizo tatu. Mtu ni roho eh? Anayo nafsi eh? Si ndio? Ambayo nafsi ndio ina hisia, ina understanding na vitu kama hivyo, si ndio? Wanakaa ndani ya mwili, si ndio?
Si ndio? Okay. Ulipookoka, basically activity iliyofanyika ilianza wapi? Ndani ya roho yako, your spirit. Si ndio? Yes, nafsi yako imefanya kazi ya kureceive, kuelewa. Lakini activity yenyewe iko ndani ya roho yako. Roho yako ndio imetakaswa. Tunajuaje imetakaswa? Roho yako na roho ya Kristo au roho wa Mungu inaungana na kuwa kitu kimoja. Wakorintho wa kwanza 6:17. Sawa? Sawa? Sawa. Oh, ngoja niulize. Kama wewe ni mbumbumbu, ujue hesabu. Roho yako imefanyika upya. Ufahamu wako umefanyika upya. In fact, baada ya kuokoka unakalishwa chini. Inafundishwa roho yako au inafundishwa nafsi yako?
Nafsi.
Kwa hiyo tuna deal na ufahamu wako ili endane na kilichoko kwenye roho yako ambayo ni kamili. Si ndio? 100% of God's spirit you ameungana na roho yako. Like, do you know struggle utakayokuwa nayo ni akili yako kupokea kwenye kichwa kwenye roho yako. Si ndio? Ndio maana ya ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho ni kufundisha akili yako ifananie na kudraw kwenye kilicho kwenye roho yako ambayo ni kamili. Kwa ukombozi ndani ya roho yako uko 100%. Mafundisho ni kukomboa fikra zako, sio roho yako. Niko sawa? Iko sawa? Ndio maana mtu anaweza akawa alipoamini roho yake imetakaswa, lakini still ana struggle na sin mentality. Ndio maana tunamweka wapi? Darasani. Paulo, Yohana anawaandikiaje waamini? Anasemaje? Watoto wadogo nawaandikia ili mjue ya kwamba mmesamehewa. Kwa nini anawaandikia na anawaita watoto wadogo? Kwa sababu spiritually immature babes, kwa sababu wana sin conscious walipoamini, hata kama roho yao imekamilishwa, lakini akili zao zinawaambia ndugu yangu ukikoseaje? Hivi roho ataendelea kubaki. Sawa? Sawa. Does that affect the spirit within? Hapana. Hiyo akili ina affect nini? Christian walk. Kuenenda sawa sana na asili yake. Si ndio? Okay, ulipookoka mwili wako uligeuzwa? Hapana. Si ndio? Si ndio? In fact, kwenye sehemu ya akili, hata kama unaingia kesho kwenye mtihani na hujajiandaa, unaweza ukapata zero. Si ndio? Si ndio? Kama you have some doubt, kesho unaweza kuwa nazo bado. Lakini mafundisho yanasafisha nini? Ufahamu wako uendane na kilicho kwenye roho yako. Kwa roho ya mwamini ukitazama kwenye perfection iko 100%. Ufahamu wa mwamini unaweza kuwa 20%. Does it mean huko haiko 100%? No. Na lengo la local church kwenye Waefeso 4:11 mpaka 14 nasemaje? Alitoa mitume nini na nini kwa hiyo fanya kuwakamilisha watakatifu. Unajua wataka wafikie nini? Wafikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Ngoja niulize, ulipoamini ulipokea roho wa Kristo 2%? Hapana, 100%. Okay, unaenenda sawa sawa na huyo roho aliyeko ndani yako 100%? Hapana. Changamoto ni roho kutokuwa na nguvu au ni nini? Ufahamu. Ndio maana maombi ya Paulo yote kwa waamini wenye ukuaji yalijaa neno ufahamu, ujuzi, ufahamu, ujuzi. Revelation knowledge. Kwenye Filemoni 1:6 anasemaje? Ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika nini? Ujuzi. Ujuzi wa nini? Kila kitu chema kilichoko kwenu katika Kristo. Ina maana hata kama mwamini anaiba ni kwa sababu hajajifunza kuenenda sawa sawa na kitu chema kilichoko ndani yake ambayo ni katika Kristo. Je, Kristo mwenyewe angeiba? Hapana. Ability ya kutokuiba iko ndani yake? Ndiyo. Changamoto yake ni nini? Mindset. Iko sawa eh? Kwa kazi ya local church, the more, ndo maana unaambiwaga usikimbie neno la Mungu wala usikimbie maombi. Hiyo ndio karakana ya kutengeneza nini? Mindset yako. Kwa hiyo mafundisho hayabadilishi roho ya mwamini, yanabadilisha ufahamu wa mwamini. Iko sawa? Okay, lakini mbali na kwamba umepokea uhai wa Mungu ndani yako, roho wa Mungu ndani yako, unapoifundisha akili yako, does a believer become sick? Yeah. Yeah. Aha. Kwa hiyo tuseme roho ya mwamini imekombolewa 100%. Si ndio?
Ndio.
Ufahamu tunaukomboa kwa mafundisho.
Yes.
Si ndio? Na mwili je?
Ding, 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 ding. Okay. Tunajua mwili wa mwamini umekombolewa au umetakaswa kama nafsi yake na roho yake. Tofauti ni kwamba huu mwili ulioubeba ni mwili upatikanao na mauti, si ndio? Aha. Sasa hiyo inakuja last stage ambayo inaitwa nini? Kukombolewa kwa miili yetu, ambayo ndio nini tunaita kwenye unyakuo, au wengi tunaita mara nyingi ujio wa Kristo mara ya pili, ambapo wanaita nini? Kuharibika, kutokuharibika. Warumi 8 hiyo. Kuharibika kutavaa kutokuharibika. Maana yake katika wakati huo sasa, hali ya roho yako, hali ya mwili wako na hali ya nafsi yako na hali ya mwili wako unakuwa at the par, inakuwa kitu kimoja. Ndio maana katika ujio wa Kristo, second appearance of Christ, wengine wanaita third appearance, just leave it, usijali. Lakini nataka uelewe ninachomaanisha kwamba yes, mwamini akifa haishiagi pale, atafufuliwa tena. Lakini akifufuliwa, kama wengine watakuwepo wakati kwenye ufufuo huo, wote tutavalishwa miili mipya, si ndio? Katika wakati huo tunafanana 100% na Kristo katika roho, nafsi na mwili. Ndio maana katika ukamilifu huo huhitaji kufundishwa namna ya kukulia wokovu. Kwa sababu kukulia wokovu ni kudraw kwenye roho ije kwenye ufahamu kile kilicho kwenye roho, ili uweze kuondoa beria zote za kutoenenda sawa na Kristo. Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Kwa asili ya mwamini haiko kwenye akili yake, iko ndani ya roho yake. Tunaitrain akili, ndio lengo la madarasa kama haya, kuitrain akili udraw kwenye kisima ambacho ni nini? Roho wako aliyeunganishwa na roho wa Mungu. Iko sawa? Denisa, naelewa kidogo au sana?
Sorry, sasa kwa nini inaitwa spiritual growth kama ina happen kwenye soul?
Spiritual growth kama ina
Kama hiyo process ina happen kwenye soul.
yeah.
Spirit tayari ipo 100%.
Kwa sababu yeah.
Kwa nini tunaita spiritual growth?
Kwa sababu cha kwanza ni kwa sababu ya huyo roho aliyeko ndani yako. Huyo ndo ana produce kwenye nafsi yako. Inaitwa spiritual growth. Sio roho inayokuwa, ni roho ya, ni nafsi yako inakuwa kwenye understanding of your spiritual reality. Inaitwa spiritual growth. Kwa sio roho ananenepa, anaongezeka, ni ufahamu wako unakuwa katika uhalisia wako katika Kristo. Katika ujuzi una acknowledge, una approve, unakubaliana katika ufahamu wako every good thing that is in you in Christ. Ndio maana inaitwa spiritual growth. Kwa sababu mtu asiye na roho wa Mungu hawezi kugrow spiritually, kwa sababu is dead spiritually. Na growth ni function of the living being. Talking of the spirit. Si ndio eh? Characteristic of living being, living things. One, to grow. Lakini asiyeamini hawezi kukua kiroho. Kwa sababu hana deposit of the spirit. Umeelewa eh? Kwa hiyo tukizungumza kutakaswa, kwa maana ya kusema mimi nimetakaswa, basically kuzungumzia akili yako. Nazungumzia roho yako. Si ndio eh? So mimi sina dhambi, unazungumza asili yako katika roho yako. Si ndio eh? Ukisema mimi ni mwana wa Mungu, basically uzungumzi nyama zako, unazungumza roho yako. Kwa sababu Mungu ni roho, mwana wa Mungu ni roho. Si ndio eh? Si ndio? Kwa uwezo wa kiungu uliaffect primarily roho yako. Kwa as a believer's spirit is sinless, is holy, is perfect. Si ndio? Si ndio? Hiyo ndo maana ya kutakaswa. Imekuwa set apart for God, sio mali ya mtu mwingine. Na Mungu akitaka kuchukua kitu huwa haweki store. Mungu anaku-own kwa kukupa roho wake. Huo ndo muhuri wa umiliki. Kwa hiyo asiye na roho wake huyo si wake. Warumi kama sio kukosea ni 14 hadi 15. Warumi 8 14 na 15. Asiye na roho wake huyo si wake. Kwa hiyo kufanyika mwana wa Mungu, Kuhesabiwa haki, kusamehewa dhambi ni internal reality. Ndio maana kwenye Yohana anasema sisi ni wana wa Mungu, alivyo ndivyo tulivyo, japokuwa sasa hivi haionekani kama tuko hivyo, lakini atakapoapia tutafanana naye. Maana yake anasema in the spiritual reality we are 100% just like Christ. Lakini ukiwa duniani tunakuona Eric, Eric. Eric unaweza leo ukafanya kama Kristo, kesho kazingua. Lakini in that second appearance of Christ, what will happen? You be Eric just like Christ. Uhitaji mafunzo ya ili kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo. Unatembea katika nini? Kimo cha utimilifu wa Kristo. You have the same stature as Christ in your walk in that time. Sawa eh? Hauna hindrance katika mwili au katika nini? Ufahamu. Ina make sense mpaka hapo? Ina make sense mpaka hapo?
Yeah.
Kwa hiyo every time unaposikia mambo ambayo Kristo amefanya, cha kwanza yako ndani ya roho yako. Maswali?
Yeah. Hapo tumekubaliana ama maandiko yanasema hivyo kwamba walipoamini wakati Petro ameenda kwa Kornelio, waliamini wakapokea Roho, si ndio?
Yeah, yes. Yeah.
Lakini tukirudi kwenye sura ya 8 kwenye kitabu cha Matendo, pale Filipo alipoingia Samaria akakutana na wale watu wa Samaria, alivyohubiri wakaamini.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
For the beginning waliamini, lakini baadaye ukienda mbele, sikumbuki ni mstari wa ngapi, wakapokea Roho.
Yeah. Walijazwa Roho.
Sasa nataka kujua the first stage waliamini.
Yeah. Na share kujibu hilo swali.
Okay.
Wewe hapa hapa.
Naendelea tena kuhusu.
Nachukua fimbo leo.
Naendelea tena. Hapo hapo.
Niandalieni fimbo jamani.
Naendelea tena.
Mtakatifu wa Bwana apigwe kidogo.
Kule mwishoni ukienda tena kuna sehemu yule sijui mganga Simeon
Yeah. Yeah, Simeon, yeah.
wakati amesema kwamba anataka kumpokea, anataka huyo roho kwa mali sijui yes, ule uwezo
Sio alikuwa anamtaka Roho, alikuwa anataka uwezo wa kuwekea watu wengine mikono wapokee Roho.
Lakini kuna sehemu Petro alimjibu akamwambia kwamba ukaombe
Hauna sehemu, Hauna sehemu katika hayo.
hiyo na uombe si usamehewe. Kuna maneno aliongea kina akamwambia kwamba uombe usamehewe. Sasa ule msamaha pale ni upi pia?
Okay. Actually it take a study kabisa tufanye study ya pale. Kwa sababu Petro pale kwanza yule kwanza okay. Nijua unapotea ulipopotea siku hiyo.
Sijapotea, nilikuwa nakupeleka huko.
Lakini naona umeruka. Kwa viboko havikuhusu. Kwenye ile sura cha kwanza tu kwenye msamaha wa dhambi. Tutakiwa uulize kwenye msamaha wa dhambi. Kwa nini hujauliza wakati huu? Umeonya kutakaswa. Kwa maana yake mpaka tuanze kudadavua tena msamaha, na pale alikuwa anamaanisha nini? Usamehewe hicho ulichokifanya. Actually pale alikuwa anazungumzia hata kusamehewa na Mungu. Alikuwa anazungumza change your mind. Sasa nataka tusifungue, badilisha fikra zako, kwa sababu ameeleza unadhani ya kwamba kwa fedha unaweza ukanunua vitu kutoka kwa Mungu, which is ni shida watu wengi hata leo. They think they can buy anything. Naweza nikasema nataka kujiungamanisha na upako wa mtumishi wa Bwana hapa, nikaleta, nimeona akiwekea watu mikono, mwanangu shika hii kidogo, najiungamanisha, kesho na mimi nianze kuwekea mikono. You know, Paul alikataa, Petro alikataa hiyo, kwa sababu anything that is given in Christ is freely given and you freely give. Na kwenye kupokea Roho kuna maneno mawili yanatumika mara nyingi, kuna dikomai na lambano. Tutachambua huko mbele sababu iko sehemu tutachambua. Dikomai ambayo inaitwa dechomai ni pale ambapo ni ukikaa hapo unaweza kuwa unaamini, si ndio? Unaamini silently na moyoni mwako uko convinced kwamba umesamehewa dhambi. Can we feel that? No, we can't feel that. Na matokeo yake Roho wa Mungu, kwa sababu umeamini, Roho wa Mungu anaingia ndani yako. That's dikomai. Silent, you are indwelt. Do you know, unaweza tusione ya kwamba Roho yuko ndani yako usipofanya chochote. Lakini kujaa Roho kwenye sura ya pili ya Matendo ya Mitume 2:4 pale anasemaje? Wote wakajaa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Sio kwamba wanafunzi walimwamini Yesu pale. Alishahubiri siku 40. Si ndio? Zile siku zingine walipokuwa wanaomba, siku ya Pentecost, Roho aliyeko ndani ndiye alikuja juu yao, inaitwa akapokea Roho, accompanied by speaking in tongues.
Kwa manifestation of the spirit inaitwa pia kupokea roho, lakini lambano. Si ndio? Lambano means taking advantage of what has already been received. Sasa Kiswahili na Kiingereza havina misamiati mizuri ya lambano na dikomai. Zote zinaitwa nini? Kupokea. Kama da, kai na de. Sawa? Sawa. Kwa hiyo, okay, mnajua mtu anaweza kama amemwamini Yesu na haneni kwa lugha? Eh? Hana roho. Mtu anaweza kama anamwamini Yesu ana roho wa Mungu, si ndio? Na asiweke mikono juu ya wagonjwa akapata afya. So hilo maana yake, kwa it means there is silent receiving and active receiving which is taking advantage. Roho kuwa ndani na roho kuwa juu ambayo ni manifestation. Zote zinaitwa kupokea Kiswahili. Kigiriki dikomai and lambano. Sawa? Sawa. Kwa discussion ilikuwa ni nini? Lambano, sio dikomai. Kwa change your mind, kwa sababu yule mtu alikuwa anajua, unajua ukiwa umeoperate kwenye utendaji wa nguvu za giza, hakuna kinachotolewa bure kwa waganga. Kila kitu ni transactional. Ukitaka uongezee utajiri unaongeza sacrifice. Ukitaka ufanye nini unanunua. Kila kitu ni cha kununua. Alipo kwa sababu ameokoka kwenye hiyo semina, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu ameishi kwenye hiyo state, anafikiri chochote mtu akitaka, nataka kufanya uganga zaidi, unaenda kuongeza uchawi zaidi. Sawa eh? Akaona kina Petro anaweka nini? Mikono. Akasema hii ngoma na mimi kwa nini sinunue? Kwa hiyo repent of that. Change the way you think about that. Achana. Ili jambo hili litupiliwe mbali. Tunaweza ku discuss grammar zake ziko kwenye Kigiriki pale na nini. Lakini maana yake alitakiwa itupilie mbali mtazamo wake. Basically, kutamani kutembea kwenye karama za Roho kama kuwekea mikono wengine wakapokea Roho ni kitu kibaya kutamani. Biblia inasema tamanini sana, si ndio? Takeni sana karama za Roho, si ndio? Okay, unafikiri shida Simoni ni nini? Pride, finance, nyingine?
Nafikiri source yake ilikuwa haikutoka kwenye upendo, yani wa Mungu, haitoka katika zile tamaa zake binafsi.
Yeah. Sio tu pendo, pendo maana yake the guy thought Mungu pia anahongwa.
Yes.
Unajua ukiwa na mpunga, sasa kama hujapata huwezi kuelewa. Hii nimesemaje? Nimesemaje? Nifute maneno yako niendelee naye. Okay, unajua kuna level fulani ya maisha huwezi kuielewa kama umefika level fulani ya maisha. Kwa mfano, ukiwa na hela, there is a mentality that thing ya kwamba money is everything. Si ndio eh? And umewahi kusikia watu wenye hela wakitamka mara nyingi hivyo, yaani mwanangu usijali chochote chenye nchi unapata, cha muhimu uwe na nini? Na hela. Au uwe na connection. Kwa hiyo huyo mtu, hawa watu huwa wanahamaga mpaka kwenye wokovu na hiyo mentality. Ndio maana kuna watu wengi wanajua wakitoa sadaka nyingi sana wataingia mbinguni. Unajua ni mentality ya nini? Pride of wealth. Si ndio eh? Si ndio? Yes, they think by what I'm doing I can earn that. Niliweka kwa mfano tajiri mmoja kabisa alisema, yani kwa mimi nimetoa sana kwenye vitu. Mungu hawezi kuangalia watoto yatima niliowasaidia. Hiyo maana yake he thought he can even buy heaven. Sio kama unaelewa eh? Kwa watu wengi wanaweza wakafikiri wanaweza wakanunua mbingu, wanaweza wakanunua afya kwa Mungu eh? Si ndio? They thought they can buy a lot of things from God. Sasa mentality hiyo actually inatafuna mitume na manabii leo. Na mpya ni mtume. Yeah. Ya kwamba yaani hamna cha bure, mkono mtupu haulambwi. Ukitaka neema alionayo tanguliza mfuko. Actually nauzaga hiyo neema ya Mungu anayopokea kitu gani kingine? Everything work transaction. Everything transaction. Ukitaka kwenda next level kwenye maisha, kuna next level sacrifice. Na kichwa cha somo inaitwa next level sacrifice. Kwa hiyo mentality ilikuwa inamtafuna Simon. Kwa he was supposed to change the way he think, which is actually asingemkatilia mbali, ni kumweka darasani. Yet hatuoni huko mbele kiliendelea nini, kwa sababu chingine unachotakiwa kujua unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, unasoma summarized summary, ni journalistic account. Unasoma sentence moja, mambo yaliyofanyika masaa 5.
Wewe unafikiri alimwambia tu wewe wazi, ndicho ambacho rahisi kuwaza, lakini hapana, ile ni summary. Mahubiri ya Yesu yenyewe ya siku 40 ni mistari mingapi? Mitatu. Luka 24, 44, 45, 46, 47. Mistari mingapi? Minne. Kwamba unaweza kuambia tu watu mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani, unataka tu ya hivi umefuka kweli? Tulieni nyie. Ngoja niwatume sasa. Mamlaka yote mbinguni nimepewa duniani, basi nawatuma, nendeni. Mkaanza kuondoka. No. Hilo neno tu mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani, basi enendeni. Kati ya hayo maneno Mathayo 28:16 na 28:18, kati ya hiyo mistari miwili ni 40 days teaching. So you have to find out description ya hii maana yake nini. Sababu huwezi tu kaja asema umefufuka wakati hatuamini kwamba kweli ufufuo wako ni halisi. Maybe tunaona famba, unawaambia mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani, alafu na watu basi nendeni. Wewe mwenyewe unaweza kufanya, umemleta mtu kwenye kampuni ana doubt products, haelewi kinafanya kazi, unamwambia bidhaa hizi zinafanya kazi vizuri sana, basi nendeni marketing. Na wakaenda marketing na wakaleta wateja. Will you do that? No. Ni long life, ni long teachings classes, which is 40 days. So you read 40 days in 4 line. Sawa? Kwa haya maneno yaliyoandikwa pale ni training ambayo alifanya. Kwa sababu basically hata kupokea roho sio kwamba amekuja tu Samaria, si ndio? Alafu akasema ndugu, nimekuja, nimeambiwa mmeamini. Haya, nawekea mikono. Kuwekea mikono ndo nini? Mpokee roho. Kupokea roho ni kitu gani? Roho ni nini? Si ndio eh? Roho ametoka wapi? Tunapokeaje? Mimi nimesaidia watu wengi kujaza roho. Do you know usipoelezea vizuri hawajai? Sijui kama unaelewa? Hawajai. Utazunguka hapo, utacheza machaura, ikibindankoi, utabadilisha, utaenda bolingo ya zambe. Mtu yuko pale amesimama kama mlingoti chuma, bendera chuma. Hakiyumbi, hakiyumbiki. Kwa nini? They don't understand it. Lakini if you describe enough time, ukaelezea what really happened from your spirit as a effect, inatokeaje, ukachambua maandiko ya kutosha, mtu ana surrender to be used by the spirit. Kwa hiyo lazima kulikuwa na enough expression, enough explanation, kwa sababu alichokitaka kwanza sio kitu kibaya. Kuwekea watu mikono ni kitu kibaya, ni kitu kizuri. Kwenye Wakorintho wa kwanza 14 anasemaje? Takeni sana karama zilizo kuu. Takeni sana. Actually ni kumi na kwenye kumi na nafikiri ni 13 mwishoni pale na 12 pia na 14 amejaa neno takeni ambayo ni zelu. Zelo maana yake ni to be zealous, have zeal for spiritual things. Kwa hiyo zeal yake ilikuwa nzuri, lakini ilikuwa imebeba pride. He wanted, he considered himself, I can have it as long I have money. Sawa eh? Kwa mentality yake ndo ilikuwa mbaya, sio alichokiomba ndio ilikuwa kibaya. So usingeweza kumkatilia mbali. Sawa eh? Yeah. So there is a big discussion about hiyo mstari ulio raise sasa hivi. Lakini tunaweza tukaichambua huko mbele. Sawa eh? Kwa kwenye kilichotokea kwenye Matendo ya Mitume 10, actually ilikuwa ni nini? Both kukaliwa na Roho na kujazwa Roho, kwa sababu waliwasikia wakinena kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Si sawa eh? Yeah, so both happened pale. Lakini inaitwa nini? Wametakaswa, wamesafishwa na huyo Roho. Kwa ndio essence ya kusafishwa na Roho. Sio kwamba Yesu ameshika ndoo ya damu yake imekaa hapa. Anamwona Samuel pale anataka kuamini. Anasema naomba ndoo hapo. Samuel anataka kuamini. Hapo anasema futa dhambi kwenye sikio, dhambi hazijaisha pale. No, he's talking about the spiritual reality. Roho wa Mungu kuwa ndani ya mtu ndio kusafishwa, ndio kuoshwa. Imeeleweka kwanza hiyo?
Mm.
Yeah. Kwa hiyo jambo la msingi sana. Kwa hiyo nitaka angalau tuione, kwa sababu mara nyingi we miss kusafishwa kwa sababu tunafikiria nini? Physical. Na ni kwa sababu physical inaonekana ikifanyika mara nyingi kwa watu, kujisafisha na nini? Yeah. Wanafanyika. Kwa hiyo ni jambo la kiroho. Jambo la kiroho.
Sawa eh? Kwa hiyo ni okay. Kusema ni uhai wa Kristo ni sawa sana kusema Roho wa Mungu kuwa ndani yako. Ndio kutakaswa. Kwa ni kwa Roho. Ndio maana kwenye Wakorintho wa kwanza 6:11 amesemaje? Mlioshwa, mlitakaswa, mlihesabiwa haki katika jina. Si ndio eh? Ni sawa kusema neno jina pale ni onoma, katika kazi ya Yesu, katika kazi ya Bwana Yesu Kristo. Ambapo matokeo yake nini? Na katika Roho wa Mungu wetu au Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu mwenye Roho Mtakatifu ni sawa sawa kusema ameoshwa, si ndio eh?
Yeah.
Si ndio?
Ndiyo.
Ni sawa sawa kusema ametakaswa. Yeah. Kwa utakaso ni a spiritual activity when you believe. Sawa? Tuko pamoja eh? Yeah. Kwa hiyo ni ina deal na issue inahusiana na dhambi au kutengwa kwa ajili ya Mungu. Chochote ambacho kimetengwa kwa ajili ya Mungu kinaitwa kitakatifu. Tuliangalia neno takatifu linahusika pia na nini? To separate, hagiazo, set apart, make holy, keep holy. Sawa eh? Yeah. Then tukapita kidogo kwenye Waebrania 10 ambao tulitembea kidogo hapo, tulikimbia. Nataka tupite hapo kwa dakika chache alafu tuende nyumbani. Turudi tena kusoma kwenye Waebrania 10 mstari wa kwanza. Na nataka wote tuende pale. Then tufanye a bit of study pale. Tulifanya juzi, ninawiwa kabisa turudie. Si mnakumbuka eh? Tulikuwa tunapita, mama alikuwa anataka kupita mlangoni hapa, alikuwa anamuona tu roho anamzuia. Kwa tulikuwa tunaondoka hivi yani. Kwa hiyo niliwaambia hivi, lugha ya kuoshwa ni lugha ya Torati kabisa. Ni lugha ya Agano la Kale, si ndio? Ni lugha ya temple, si ndio? Si ndio? Lugha ya hekaluni. Kwa sababu hekaluni lazima uwe msafi. Na ndio maana kwenye hekalu kuna hema ya nje, uwanda wa nje, alafu kuna nini? Patakatifu, alafu kuna nini? Patakatifu, papatakatifu. Ni kama vile usafi unaongezeka na kuzidi kwenda mbele. Holy, holiest, Holy of holies, holiest of holies, holiest of, yeah, itakuwa moja wapo kati ya hizo. Holiest, pat, naomba ibaki Kiswahili changu. Pa takatifu, pa patakatifu. P P P. Holiest of holies. Sawa eh? Ambapo basically
Ah, sorry,
okay. Sawa eh? Tuwe sura ya 10 sasa. Anasemaje? Basi Torati tayari ni lugha ya tempo hiyo. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile walizozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha nani? Wakaribiao. Niwaambie neno wakaribiao hapa ni sawa sawa neno gani? Waabuduo, worshipers. So is a temple, eh? Worshipers. Angalia mbele ameelezea. Mstari wa pili, kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo ndio wakaribiao, eh? Waabuduo
Wakisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa wana dhambi.
Kusafishwa mara moja
wasingejiona tena kuwa wana dhambi.
na dhambi
Wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini anasemaje? Dhabihu za wanyama hazikuwa na capacity ya kufanya hivyo. Akasema, lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
kila mwaka.
Kwa dhabihu za wanyama hazikuwahi kuwa na capacity ya kusafisha dhambi. Alafu mstari wa 4 anasemaje? Maana haiwezekani damu ya mafahali kabisa na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni, huyu ni mtu sasa, sio ijapo, sio lijapo, ni ajapo. Ajapo ulimwenguni, huyu ni personality, asema dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Akasemaje? Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Maana yake anasema huzikubali. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Naomba niulize, huyu ni nani anaongea? Mwandishi wa Ibrania nani anaongea hapa? Anayezungumza ya kwamba Nimekuja katika gombo la chuo limeandikiwa. Nani ambaye amekuja? Nani ambaye katika gombo la chuo ameandikiwa? Nani ambaye amekuja kufanya mapenzi ya Mungu?
Yes.
Yes, plain. Na hapa alikuwa ananukuu Zaburi ya ngapi? 40. Ukicheki kwenye cross reference ya Biblia yako, cheki Zaburi ya 40 mstari wa kwenye hiyo Waebrania alikuwa anatoa kwenye Zaburi ya 40. Ukiona tu anasema ujue ananukuu mahali. Kuanzia mstari wa 6 mpaka 8, yeah? 6 mpaka 8 anasemaje? Dhabihu na matoleo kupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa. Unaona Daudi anasema kama ni yeye, lakini Daudi alikuwa anachukua nafasi ya nini? Masihi Christ. Unajua Daudi alikuwa ni master drama. Mnakumbuka maana master drama? Daudi kwenye Zaburi alikuwa anamdramatize Yesu Kristo. Unajua kudramatize? Naigiza kama Yesu, naongea kama Yesu, lakini sio Yesu. Ukikaa nafasi unaigiza kama mchawi, unasema mchawi ataloga au unasema naenda kuloga. Tulikuwa script hapa ya kuigiza kama mchawi. Unasema je, unasemaje mchawi atawaloga? Na wewe unaenda kuloga. Una dramatize, unasemaje? Naenda kuloga. Practically Daudi amedramatize Yesu kwa sehemu kubwa. First, twende kwenye Zaburi ya 22. Niwaonyeshe kidogo kwa haraka. Mtaniambia nani alisema haya maneno. Wakati nakumbuka mnasemaga maneno saba ya Yesu msalabani. Nakumbuka? Jamani, Pasaka mnarukaga? Nakumbuka maneno saba ya Yesu msalabani? Moja.
Mungu wangu.
Inasemaje? Hebu sema kwa sauti. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ipo eh? Yesu alisema. Nyingine aliyosema?
Baba wasamehe.
Wasamehe wama wajui tendalo. Nyingine aliyosema?
It's finished.
Imeisha. Nyingine? Okay, nyingine mtaenda kufanya homework nyumbani. Haya, Zaburi ya 22 mstari wa kwanza inasemaje? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nani alisema haya maneno?
Yesu.
Hapa ni Daudi anasema, kwa sababu imeandikwa the chief musician upon Aijeleth Shahar, a psalm of David. My God, my God, why has you forsaken me? Why are you so far from help me and from my words of my roaring? Exactly Jesus words on the cross. Kwa Daudi ni prophet, msisahau. Kwa alikuwa anaona yasiyokuwako na kuyatamka kana kwamba yanaendelea au yamekwisha kutokea. Sawa. Kwa hata Zaburi ni prophetic message. Shida tunasomaga mara nyingi tunaona maadui zetu. Mbona hata Zaburi ya 35 watu wakishika njia zao iwe utelezi, wawe kama makapi. Yaani mtu mmoja anasema Zaburi ya 109 unaweza kutumia kulaania kabisa. Kumbe the war katika Zaburi sio wewe na jirani yako, ni Mungu anadili na dhambi. Lakini wewe kwa sababu unachukia jirani yako, umekopi kumpigia adui zako, njia zao niwe na utelezi. Kwa kuna Wakristo wengi haki ya nani wanaloga kuliko wapagani. Wakisoma Zaburi, wapagani wanasema wako deep. Umewahi kusoma Zaburi ya 109? Wewe nasomea kidogo. Ndio maana ni mbaya sana kutumia Zaburi vibaya. Usipoelewa essence ya maneno ya Daudi, unaweza ukawa muhuni. Angalia. Angalia, Mungu wangu, mimi anasema, Mungu wangu, sifa zangu zinyamaze. Ukianza tu hapa ndio ngoma imeiva. Kwa maana wamenifumbulia kinywa changu, mtu asiye haki cha hila, haki cha hila, wamesema nami kwa walimu wa uongo, naam kwa meno ya chuki wamenizunguka, wamepigana nami bure. Badala ya upendo wao hunishtaki, japokuwa naliwaombea. Wamenichukuza mabaya, wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo. Actually huyu nani anaongea? Nani alifanyiwa hivi vitu practically bila kuhangaika kutafuta jirani yako?
Yesu.
This is Christ. Na aliwaambia kabisa, jamani, nimefanya kosa gani mnanishika kama mwizi? Nimeponya wagonjwa wenu. Si ndiye Yesu ndio analipa mabaya? Kwa Daudi aliona hivyo. Sasa ni wewe unaweza ukaiweka wewe. Kwa hiyo he was actually dealing with the sinfulness nature of man. Sababu watu walikuwa na react to God because they are sinful. And God is Responding to sinners because he has to die for them. Actually, huo ni upendo wa Mungu, sio weakness. Ndio maana wakati anakufa alisemaje? Naweza kuutoa uhai wangu na naweza kuutoa tena. Sasa angalia maneno, wamenichukiza badala ya mema, uweke mtu mkorofi juu yake. Angalia sasa vita hiyo. Mshtaki asimame mkono wake wa kuume. Kwa kuhukumiwa ataonekana hana haki na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake ziwe chache, usimamizi wake autoae mtu mwingine. Huyu ni nani anazungumziwa? Mpaka hapo shajua ni Yuda Iskariote. Sasa wanawe na wawe yatima na mke awe mjane. Sasa what? Kutanga na watange wana na kuomba, watafute chakula mbali na mame yao. Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe mtu wa kumfanyia fadhili wala watu wa kuhurumia yatima wake. Anasema yani ngoma ni hatari. Lakini this is a morning of David after seeing Christ. Sawa eh? Sasa tuende kwenye Zaburi ya 22. Zaburi ya 22. Nitaka uone tu mstari wa kwanza. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Okay, angalia kwenye mstari ambao ni rahisi kushika ni 18. Unasemaje? 22:18. Zaburi ya 22:18.
Wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura.
Wanagawanya nguo zangu Kuna sehemu yoyote Daudi alishikwa? Unajua Daudi ni mafia eh? Daudi alishikwa na mtu yoyote wakamnyang'anya nguo wakapigia kura. Wewe Daudi ikija masuala ya vita mpaka kesho Wayahudi wanakubali Daudi. Daudi aliombwa mahari tuache magovi 200. Alipataje? Wakati anataka kujenga hekalu aliruhusiwa? Mikono yako imejaa nini? Damu. Kwa sababu he was passionate about that, alisemaje? Nitasapoti atakayefanya, mtoto wake afanye. Lakini yeye mwenyewe aliambia, wewe damu, mikono yako imekula sana, panga imepita. Kwa hiyo unaweza ukaelewa hakuna mtu alikuwa na capacity ya kumshika Daudi alafu amnyang'anye nguo alafu apige kura. So he was prophesying. Okay. Wanagawanya nguo zangu na mavazi yangu wanalipigia, na mavazi yangu wanalipigia kura. Na amesema kabisa, angalia 16. Kwa maana mbwa wamenizunguka. Hiyo ni figurative, mbwa ni watu eh? Mbwa wamenizunguka, kusanyiko la ovu wamenisonga. Anasemaje? Wamenizua mikono yangu. Ni lini wamezua? Hii kuzua ni kupiece, kutoboa. Soma Kiingereza. They pierced my hands and feet. Naomba niulize, ni lini Daudi alitobolewa mikono na miguu? Nani alitobolewa mikono na miguu? Yes. Umemwelewa sasa Daudi? Kwa Daudi is a prophet ambaye alikuwa ana dramatize nafasi ya Yesu. Umeelewa sasa anayeongea katika Zaburi ya 40 ni Daudi, lakini alikuwa ana dramatize nafasi ya nani? Christ. Kwa David was a messianic prophet. Hiyo ukijua Zaburi utaanza kuenjoy, utaacha kuona makorokoro. Sawa eh? Yeah, kuna promises nyingi kwenye Zaburi, lakini basically the major issue kwenye kuandika Zaburi ilikuwa ni Christ. Na ndio maana hata ufufuo wa Yesu Kristo tuliusoma, alitabiri kwenye Zaburi ya 16 mstari wa 8 hadi 11. Akasema hutamwacha mtakatifu wako kuona nini? Uharibifu. Basi watu wakajua Daudi anasema sitakufa. Wakamzika mahali pazuri, wakasubiri afufuke. Mpaka leo kaburi liko nini? Yeah. Lakini kaburi la Yesu mpaka leo kaburi lake lina mifupa. Lakini sijui leo wakati Petro anaandika, mimi sijaenda Yerusalemu, sija nikasema maneno ambayo sijayaona maneno yake. Lakini Yesu kaburi lake liko wazi. Yes. Hakuachwa mtakatifu Yesu Kristo kuona uharibifu, na maana alifufuka. Iko sawa eh? Aha. Kwa hiyo ukirudi sasa kwenye Waebrania wetu 10, unajua aliyekuwa anaongea ni nani? Yesu Kristo. Kwa katika kutolewa kwa Yesu Kristo ndo kuna nini? Mapenzi makamilifu ya Mungu. His death is our justification. Kwa anazungumza habari za kutakasa, kwa sababu wanyama walikuwa wanatolewa kwa ajili ya kuwatakasa watu gani? Waliofanya dhambi au makosa. Lakini anasema haikuweza wakati wowote kuwatakasa waabudu au wakaribiao. Lakini akasema mwili umeniwekea tayari. Ameeleza hapa, atamreplace huyu mtu anayeongea na Yesu very quick. Angalia mstari wa 7, ndipo niliposema, Zaburi ya Waebrania 10 mstari wa 7, ndipo niliposema tazama, nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa. Basically niliwaambia the essence of scripture is Christ. Iko sawa eh? Kwa katika gombo la chuo nimeandikiwa, talking about Christ as the message of scripture. Kwenye Yohana 5:39 alisemaje? Mwayachunguza maandiko scripture, kwa sababu mwadhani ya kwamba ninyi mna uzima milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa lengo la kwanza la maandiko ni kupoint people to Christ. Kwa anasema katika gombo la chuo nimeandikiwa mimi. Kwa David alikuwa ana play messianic position. Kwa hiyo anasemaje sasa? Ndipo niliposema tazama nimekuja, mstari wa 9. Tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza. La kwanza ni nini? La torati, la wanyama, la kwenye hekalu, ili kusudi alisimamishe la pili. Angalia, katika mapenzi hayo, mapenzi ya Mungu tolewa kwa nani? Huyu mtu aliyetaja pale. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Mwili uliniwekea tayari. Mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Iko sawa sasa eh? Kwa anayeongea kwenye Zaburi ya 40 ambaye mwandishi wa Ibrania amemnukuu ni nani? Ni Yesu. Mstari wa 11 akasemaje? Amesema mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo. Mara ngapi? Mara nyingi? Mara moja tu. Kwa Yesu hatolewi kila siku. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada, kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Do you know walikuwa anasimama kwa sababu ilikuwa haishi biashara ya kutoa dhabihu. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata kama umetoa mwaka jana, mwaka huu tena utafanya nini? Kwa hiyo ilikuwa ni busy. Kwa wao wanasimama. Lakini do you know Yesu asimami kila siku kwa ajili ya kutolewa dhabihu? Sababu Yesu amekuwa dhabihu alafu akawa kuhani mkuu. Kwa hiyo anatoa dhabihu ya nafsi yake. Haruni na wenzake walikuwa wanatoa dhabihu za wanyama, tena walikuwa wanatoa kwa ajili yao na kwa ajili ya watu. Lakini Yesu huyu alipokuja akajitoa yeye mwenyewe dhabihu. Kwa he is a priest and the sacrifice in one body. Kwa hiyo inapingana kabisa na utaratibu wa Torati. Inabidi utoe kitu nje yako, lakini katika Kristo Yesu ni dhabihu na ni kuhani mkuu. Akatoa mwili wake mara moja tu. Akasema na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. 12. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhabihu moja idumuyo hata milele. Angalia quality ya dhabihu, sio anyu, idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Unajua kuketi eh? Kwa mwingine ameketi, wengine husimama. Angalia tofauti. Unasimama kwa sababu kazi inaendelea. Unakaa kwa sababu, unaketi kwa sababu kazi imemkamilika. Kwa Yesu Kristo ametoa dhabihu moja milele, hafi kila siku, wala hakuna dhabihu nyingine inayopaswa kutolewa baada ya kupokea dhabihu ya Yesu Kristo. Kwa sababu nini? Kapasiti yake. Na ameelezea uwezo wa dhabihu milele. Angalia kwenye mstari wa 14. Maana kwa toleo ngapi? Moja. Amewakamilisha muda gani? Hata milele hawa wanaotakaswa. Kwa hiyo katika dhabihu ya Yesu Kristo ukamilifu unakuwa muda gani? Milele. Kwa amewakamilisha hata milele hawa wanaotakaswa. Kwa hiyo wanauliza watu, umetakaswa na dhabihu ya Yesu Kristo au dhabihu ya kondoo? Mimi nasemaga hivi, Wakristo wameenda mbali sana. Wayahudi walikuwa wanatoa kila mwaka dhabihu za wanyama, wanajiona hawana dhambi mwaka mzima. Lakini Wakristo anajitakasa usiku, anaamka asubuhi, hatujui amefanya nini usingizini, anajiona mwenye dhambi, anajitakasa asubuhi. Unauliza, kilichokutakasa usiku ni nini? Maana hata kondoo ilikuwa inadumu mwaka. Itakuwa ni nini? Cockroach? Is it the blood of cockroach that cleansed you? That you are not sure kama dhambi yako imesafishwa tangu jana. Lakini kama tungeangalia dhabihu ya Yesu Kristo kapasiti yake. Kwanza anasema Dhabihu hiyo moja inadumu milele, kwa haina expire date au haiwezi kutolewa kila siku. Iko sawa? Iko sawa mpaka hapo? Umeona inadumu hata milele au inadumu muda gani ya kwako? Kwenye Biblia yako inasemaje?
Hili ndio neno ambalo
Hebu confirm, inadumu mpaka milele au inadumu kwa wakati fulani?
Mm.
Miezi au milele? Milele. Moja. Twende kuangalia anayetakaswa anatakaswa kila siku, kila mwaka au kila wiki. Soma mstari wa 14. Maana kwa toleo ngapi? Moja.
Moja.
Amewakamilisha. Kuna perfection, eh?
Yeah.
Perfected how long? Forever. Them that are sanctified. Unaona perfection ni forever. Forever maana yake nini? Leo tuanze kudiscuss maneno hapa grammar. Forever maana yake nini?
Yeah.
Check Greek chake. Ni beyond time.
Mm.
Without end.
Mm. No expiring.
Without that cannot expire. Basically, Mkristo anatakaswa kwenye roho yake mara ngapi? Ngoja niulize, kama kutakaswa, kama amekumbuka, ni roho wa Mungu kuja ndani yako. Roho wa Mungu anakuja ndani yako mara ngapi?
Only once.
Okay, kwa hiyo ninaposema asubuhi nimetakaswa, nikatakaswa mchana, namaanisha nini? Nilipokea roho asubuhi, nikapoteza hapo katikati, nikampokea mchana, nikapoteza jioni, nikapokea asubuhi, nikapoteza. Kwa hiyo maana yake inakuwa ni anaingia na kutoka, anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Kwa hiyo kunakuwa na wear and tear. Kwa roho wa Mungu anakaa, anakaa anatulia, anasema ngoja nakuangalia, ukimwangalia mwenzako vibaya tu. Anaona kama huwa. Alafu akishaondoka unasema rudi basi. Sio rudi. Si unataka kutakaswa eh? Urudi tena anasema nimekuja, usikosee tena eh? Unamkwaza. Alafu akikaa pale akasikia mtoto amedondosha nani? Kikombe cha glass, akasikia akasema yaani mtoto. Umekasirika eh? Umekasirika eh? Umeona hasira, si ndio? Roho anasemaje? Nisikai hapa. Wa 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 wa. Kwacha. Anapenda. Alafu unasema Mungu nimekosea. Oh, usiniondolee roho, nirudishe ni anarudisha. Unalala usiku na mume wako, anambia sogea basi, anasema acha kunisumbua sasa. Hapa acha kunisumbua. Umekosea hapo? Anafanya nini? Shwa shwa. Jamani, that's not practical. That's not real. That's not real. Kwa unaposema najitakasa asubuhi, najitakasa mchana, maana yake anasema hivi, the spirit gone, the spirit gone, the spirit gone. Come back, come back, come back. Clean me, clean me, clean me. Hiyo dhabihu iliyokutakasa sio ya Yesu. Sijui hata jina lake. Lakini in Christ we are sanctified how long? Forever. Iko hapa. Kwa kama upendi kuwa sanctified forever, wachukua Biblia yako, unauchana huu mstari. Chukua wembe kabisa, kanunue topaz. Unasema mimi masuala ya kutakaswa milele I don't really want. Unauchana. But that's not the reality in scripture. Tunatakaswa mara moja milele. Sawa eh? Yeah.
So hivi hapo kwenye Yohana 17:17 Yesu aliposema watakase kwa kweli yako, neno lako ndio kweli. Hapo alikuwa anamaanisha nini?
Yeah. Basically, he was talking about what he preached to them, Injili.
Okay.
Yeah, kwa sababu wewe unapokeaje roho? By preaching of what? Unasikia gospel kwanza, ambayo ndio neno la kweli. Kwa ukipokea ndio anaingia ndani yako, watakase. Na ndio maana chini yake pale ameelezea ili wawe na umoja. Kama tuko na umoja is union. Si ndio? Unajuaje kama ndani ya Kristo Mungu yupo? Ni kwa sababu ana roho, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kutakaswa na kweli ni pale uliposikia neno la kweli la Kristo, then ulipoamini ndio umetakaswa na kweli.
Okay.
Yes, that's it. Na hiyo ni Yohana 17, alikuwa hata hajafufuka.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo kila anapotaka kusoma neno niseme Mungu nitakase kwa neno lako.
Swali? Unajua kama ukielekea huko.
Kwa sababu mimi labda nilikuwa hivyo.
Au ile kabla hujalala usiku unaomba utakaswe ili.
Yeah, hiyo utakaswa. Yeah. That's not spiritual realities.
Okay, sawa.
Yeah. Unless kama tafsiri yako ya utakaso pale ni ku deal na your mind. Kama unasema Itengeneze akili yangu iwaze sawa na vitu kama hivyo. If you are talking kwenye mind, yeah. Lakini kama unataka ufanywe kiumbe kipya kila unaposoma neno, that's not possible. Wewe ni kiumbe kipya, wewe ulikaliwa na Roho siku ile ulifanya nini? Ulivyoamini. Yeah. Yeah. Kwa sio sasa Baba, naomba sasa nikisoma neno lako linitakase niwe safi. Yes. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno mlilosikia. Basically, azungumza spiritual reality. Faith. Kwa hiyo neno la Mungu kiliamini au kaamini kile ambacho Yesu amekifanya, ndio unafanyika mtakatifu wa Bwana. Na ndio maana haihusiki na matendo, kwa sababu kwenye Matendo ya Mitume, kwenye Wakorinto wenyewe wameandikiwa waraka. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza, wa pili pale na watatu, Paulo anawahitaji Wakorinto waliotakaswa. Okay. Ina maana hawana kasoro yoyote. Itakuwa far from the truth. Wote tunajua vimeo vimejaa pale. Lakini anapoandikia waraka hajasema, nasemaga hivi, angekuwa ni askofu leo wa kanisa leo angeandika waraka kwa Wakorinto, sijui angewatambuaje. Anajua kuna maaskofu wanaojua kwamba mwamini ametakaswa hata kama ana changamoto, lakini wengine wanaohubiri leo ukicheki wangeandika kwa wahuni walioko Korinto, kwanza Roho hayuko ndani yenu. Ngoja niwaambie, sijawahi kusoma waraka wenye watu wenye tabia mbaya kama waraka kwa Korinto. Najua umewahi kusoma waraka kwa Korinto, waraka wa kwanza, achana wa pili, wa kwanza. Simuone walikuwa tofautiana mpaka kwenye kunena kwa lugha, mpaka kwenye kula, mpaka kwenye kiongozi wako ni nani. Yaani kila sehemu kuna confusion. Anawatambuaje waliotakaswa pamoja na watakatifu wote ulimwenguni? Halafu hajaacha hapo tu, hakuna waraka wenye uhakika wa kuwa Roho yuko ndani yako kama huu. Hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu ambalo Roho wa Mungu yuko ndani yenu. Angalia, ni kwenye huo waraka pia tunasoma ya kwamba aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Huo waraka huo huo anaanza kabisa watakatifu, hamjui, hamjui. Ina maana anawakumbusha asili yao ili wadraw kwenye asili yao ndani yao mwenendo wao unaopaswa kufuatwa sawa na asili yao. Basically, watu wengi wanafikiri mtu akitenda dhambi, ukimuonyesha dhambi yake ndo ataiacha dhambi. Niko tayari hapo kuambia you will be surprised, my friend. Capacity ya kuenenda ni matokeo ya nini? Identity. Yesu alisema wazi, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri, si ndio? So it start with, why niwaulize, ninyi watatu hapa ni wanawake, si ndio? Si ndio? Tutakubaliana? Wewe na watoto? Sawa. Kwa nini umepata watoto? Ili uwe mwanamke? Hapana. Wewe ni mwanamke ndio maana umepata watoto. Kwa hiyo kilichoanza ni nini? Ni watoto? Ni uwezo wa kuzaa, ulizaa ndio tukajua ni mwanamke au ni mwanamke ndio maana umezaa? Kipi kinaanza? Mwanamke
Ni mwanamke na ndo nikazaa.
Kwa hiyo sio ulipo sasa, mwanamke tumejua. Tumejua. Okay. Una watoto? Wewe ni mwanamke?
Ndio.
Una watoto?
Hapana.
Wewe ni mwanamke?
Yeah.
Okay. Unaweza kuamua kukaa bila watoto?
Ndio.
Unaacha kuwa mwanamke?
Naendelea
Umeelewa maana yake? Maana yake Mungu ana deposit kwanza asili kabla ya tukio. Hata uumbaji unatufundisha kwamba even in the new creation, kama hivyo kwenye natural creation, God give capacity before an activity. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kwanza Mungu anakufanya mwenye haki kabla hujafanya tendo lolote la haki, ili utoe kwenye asili yako ndo utende. Kwa hiyo cha kwanza Mungu anatuita watakatifu kabla tujafanya jambo lolote linalofanana na asili ya Mungu ndani yetu. Si ndio? Kwa basically Mkristo aliyemwamini Yesu Kristo, si ndio? Anao upendo hata kabla hajapenda.
Sawa?
Mm.
Kwa sababu tumaini ya kutayarishi, Warumi 5:5, kwa kuwa pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa huyo Roho tuliyepewa sisi. Kwa ulipopokea Roho, maana yake tayari una upendo, tayari una utakatifu, tayari una haki. Tunasubiri kuona nini? Reflection ya hicho kitu ndani yako, effect, si ndio? Kutoka kwenye asili. Tuone nini? Mwenendo wa utakatifu, si ndio? Kuishi kama mtu ambaye sio ulimwengu, separated, si ndio? Tuone nini? Matendo ya haki, si ndio? Au basically tuone nini? Upendo. Kwa Mungu hakwambii penda kama hajakupa Roho ndani yako as identity ili uweze kupenda. Ndio maana upendo unaitwa nini? Tunda la Roho. Tunda. Mparachichi haui mparachichi siku ile ilipozaa maparachichi. Umezaa maparachichi kwa sababu ni mparachichi. Kwa uumbaji wenyewe unatufundisha how God works. He gives the capacity before the activity. Never forget. Kwa Paulo anajua hilo, ndio maana hawaambii hamna roho. Wakorinto, hamjui ya kuwa, maana yake nini? Come back to your senses. You have the Spirit of God in you. Walk according to the Spirit. Ndio maana inaitwa nini? Mwenendo, a walk according to a certain capacity. Kwa hiyo cha kwanza tumetakaswa before we do anything, tulipomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana mtu ambaye haenendi sawasawa na Kristo anamwambia ndugu yangu, umesahau asili yako. Ndio Yakobo anapambana nayo kwenye Yakobo 1:23 hadi 25. Anasema unakuwa kama mtu ulijiangalia kwenye kioo ukasahau ulivyo, ukaanza kuenenda tofauti na ulivyo. Kwa anawakumbusha waamini, jamani, walk as you are. Kwa hiyo Mungu hasemi hivi, if you do you become. Hiyo ingekuwa kitu kigumu sana kwa watu. Mungu alifanyeje? Kwanza anakutengeneza, sema you are so you do. Hello? You are so you do. I am holy, that's why I have to live like a holy person. I am sanctified, that's why I can live like a sanctified. I have a sanctified life. I am loved, that's why I can love. I've been forgiven, that's why I can forgive. Kwa hiyo inakuwa ni nini? Hizi zote ni effect of matendo mema, ni asili, ni effect ya asili tulionayo katika Kristo. Roho wa Mungu ndani yetu. Kumbuka sanctification ilivyoanza. The spirit within as God deposit to do his will on earth. Kwa hiyo Mungu anajua changamoto ya mwanadamu ni asili yake, identity. Kwa cha kwanza ana deposit ndani yako roho wake unapoamini. That's very important. That's very important. Ni ukweli unaowasumbua watu. Kwa cha kwanza inaitwa right believing, ina give you a right spirit. A right spirit help you to live right. Narudia tena. Right believing give you the right spirit. The right spirit give you the right life. Narudia tena. The right believing, kwa lazima kuwepo na right message, eh?
Mm.
Okay, ngoja nianze basi na right message. The right message give you what? The right believing. Si ndio?
Mm.
Alafu the right believing give you what? The spirit or the right spirit. Sasa?
Mm.
And the right spirit inaamua nini? The right living. Ndio maana mtumishi wa Mungu Dr. Myles Munroe aliwahi kuimba wimbo mmoja akasema, the world is seeking new ways. Technology inatafuta mambo mapya. Unaona kabisa mambo mengi ni identity crisis. People are seeking, wanasiasa wanakaa wanaangalia mambo mbona amevurugika. Akasema but we cannot have a brand new world without having brand new people. Tuko pamoja mpaka hapo? We cannot have brand new people without having brand new spirit. We cannot have a brand new spirit without having faith in Christ. Kwa hiyo Mungu akitaka kubadilisha ulimwengu, he will use the gospel. Mungu akitaka kubadilisha siasa, he will use what? The gospel.
Watu wengi wanafikiri inspiration itabadilisha siasa na mambo yanayoendelea ulimwenguni, but no. Kuhubiri injili kwanza kunabadilisha watu kwenye internal makeup. Internal makeup ina dictate what we do. What we do we dictate how the world will look like. Kwa hiyo ndio maana injili ni dawa ya matatizo yote ulimwenguni, because it changes a person from inside. Sawa eh? Kwa tutakuwa na watu waliobadilishwa kwenye siasa, si ndio? Watu waliobadilishwa kwenye business, watu waliobadilishwa kwenye marriage. Do you know siasa haina shida, ni watu wana shida. Au nafikiri siasa imelogwa, ombeni siasa, siasa ni kitu kibaya. Hapana, siasa ni kama pesa. Pesa iko kwenye mkono mzuri inafanya nini? Mazuri. Pesa yenyewe ni neutral, si ndio? Pesa sio mbaya, na tunaimbaga dunia sio mbaya, walimwengu ndio mbaya. Na bado nimeokoka, ni nyimbo za kidunia. Dunia sio mbaya, walimwengu ndio nini? Mabaya. So basically, you change the world by changing people. You don't change people without changing the internal makeup, the spirit. That spirit will produce dead lives. Confused world. Sio kama unaelewa hiyo? Sio kama unaelewa hiyo? Ngoja nitumie mfano wa ndoa. Mmoja kusikia sema, jamani tuombee ndoa zimeharibika. Naangaliaga hivi nasema ndoa zimeharibika. Ndoa ni good institution. By itself ni neutral. Inategemea kama kuna mahasimu wawili au kuna wapenzi wawili. Kwa tuombee ndoa. Ndoa yenyewe haina shida. Ndio maana hawa watu wawili wakiishi kwa upendo kama kaka na dada katika Kristo, wakitangulizana, wakiheshimiana, utasikia ndoa duniani zina shida? Hapana. Kwa ndoa hazina shida. Watu gani wana shida? Walio kwenye ndoa. Ndio maana kama ndoa ingekuwa ni nyumba, ukiwatoa panakuwa na amani. Unaona? The same institution, kuna watu wanaishi kama heaven and earth. The same institution, kuna watu wananyongana. Jioni leo hawataki kukutana. Mwingine hapa anatoka nyumba, aendi nyumbani, anapita mahali akatulize akili, maana atakuta kimeo nyumbani. Mwingine huko anawaza akitokea siku kama leo tutaishi. Kwa hiyo ndoa yenyewe ni neutral. So the systems of the world are not corrupt. It is men that corrupt the systems. Haujaelewa mpaka? That's why Mungu hutakasa kuanzia ndani. Sawa? Yeah, tunaweza kumshukuru Mungu eh? Tunaweza kumshukuru Mungu dakika chache hapo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi uliyotupa kuangalia mambo uliyofanya katika Kristo, ya kwamba tumetakaswa na kuoshwa kabisa kwa sababu ya dhabihu ya Yesu Kristo. Tunaomba na kupokea kwamba maneno haya yanaendelea kureveal, yanaendelea kufunua uhalisia sisi nani katika Kristo, ya kwamba umetutakasa, umetuosha, na katika fahamu zetu tunapokea uhalisia huu. Tuenende katika uhalisia huu, tujue kwamba Kristo amefanya kazi bora kabisa ya kutupa sisi kustahili mbele za Baba, sisi kusimama wakamilifu mbele zake katika pendo, sisi kuhamishwa katika ufalme wa giza na kuleta katika ufalme wa mwana wa pendo lake au ufalme wa nuru. Tunaomba na kupokea kwamba tutatembea wakati wote kama watoto wa nuru, tukireflect Baba yetu, tukireflect nature ya Kristo iliyoko ndani yetu. Tuenende katika ukamilifu huo, tupende kama Kristo alivyopenda, tusamehe kama Kristo alivyosamehe, tuweze kusaidia wengine kama Kristo alivyosaidia. Tunayo capacity hiyo kwa sababu umetupa Roho wako. Kutupa Roho wako ni msaada unaotosha sisi kuenenda sawasawa na asili ya Mungu katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunaonana Alhamisi ijayo. Barikiwa sana.